Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu naye nisikiliza, ninambariki Mungu kwa ajili ya asubuhi njema. Imekuwa njema kwetu, maana tumeiona. Leo tuna tafakari nyingine tena kutoka kwake Roho Mtakatifu ambaye ametupatia inayohusu kujiuliza swali, kwa maana yake kujihoji. Swali linatokana na kuangalia kama kuna siku nilishawahi kumkana Yesu. Linaweza likawa ni swali linaonekana la kiajabu, very awkward, lakini ni swali ambalo limebeba msingi ndani yake. Ni kweli katika ubinadamu wetu na katika kuishi kwetu kuna jinsi ambavyo mtu anagafilika akajikuta amemkosea Mungu, amemwacha. Unajua mtu anaingia ndani ya wokovu alafu anateleza, anaanguka, anaendelea na maisha hayo, alafu anarudi, haielewi ile impact, ule mguso ambao umegusa maisha yake katika kile kipindi cha kuteleza mpaka kuanguka mpaka kuishia huko na mpaka kurejea. Hapo hapo kuna mzunguko ambao ni wa ajabu, ambapo mtu ukiweza sasa kukaa chini na kujitafakari na kuyatafakari maisha yangu katika kipindi hicho, nitagundua kitu kimoja cha ajabu, kwamba neema ya Mungu ni ya pekee. Sasa hii ndio tafakari ambayo inayotakiwa kujitafakari leo, ya kwamba je, nilishawahi kumkana Mungu? Nilishawahi kumkana Kristo Yesu? Kwa maana yake ni kwamba nimeshawahi kumkana. Sasa mara nyingi tunafikiria ya kwamba kumkana ni pale niseme kwamba mimi simtaki Yesu, mimi kuanzia leo sitaki kabisa hata kusikia habari za wokovu. No, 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 no. Kabla sijasema kwa kinywa changu, hutangulia kwenye moyo. Kwa hiyo moyo wangu unapokuwa umekwenda kinyume na yeye, nimemkana. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho shetani nimempa nafasi. Kwa mimi kuwa katika hali ya namna hiyo, nimempa shetani nafasi, kwa sababu shetani anapata mlango kwa sababu ameona mimi nimemkana Yesu. Tunampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ili tuweze kuyaishi maisha ambayo tumekusudiwa na yeye, yaliyo mema ambayo ni ya kwetu. Kabla ya kuwekwa misingi ya dunia ya ulimwengu, tuliwekwa kuishi hivyo, tukaumbwa ili tuwe wanadamu wa kumpendeza Mungu. Lakini sasa tunapozungumza habari ya kuteleza, kuanguka, kutenda dhambi, hayo yote ni mambo ambayo, ama niseme kwa kifupi, ni matokeo ya anguko. Sasa kwenye anguko kuna mambo mengi, kwa sababu anguko lilifanya Adamu na Hawa wakafukuzwa bustani ya Eden. Sasa ndio swali nasema kwamba ukijitafakari utagundua kuna neema ya ajabu inayotutunza. Kwa sababu kwa nini sisi hatufukuzwi kwenye wokovu? Kwa nini wakati Adamu alifukuzwa bustanini? Hiyo ndiyo neema ambayo tunataka tuione leo unapokwenda kujitafakari mwenyewe. Sasa katika kujitafakari, hebu tumwangalie Petro. Petro katika kitabu kile cha Mathayo sura ile 26 na mstari ule wa 69, ili nisiseme maneno mengi, nianze 69. Anasema, na Petro alikuwa ameketi nje behewani, kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuweko pamoja na Yesu wa Galilaya. Mstari wa 70 anasema Petro alikana, akakana mbele ya wote akisema, sijui usemalo. Hilo la kwanza, kukana kwake, alikana mara tatu. Sasa kukana mara tatu ina maana sasa nichukue makosa yangu kwenye maisha yangu, nimekuwa ni mtu wa kuanguka na kuinuka, kuanguka na kuinuka, mimi niliokoka, ambapo kumbe ninapoanguka ndo nimemkana Yesu. Hivyo ndivyo inavyokuwa, very simple, ambapo mimi nafikiria ya kwamba kumkana Yesu lazima nitoe maneno ya kukashifu. Sio lazima kutoa maneno ya kukashifu. Lakini tukiangalia tunaona kwamba Petro alimkana Yesu mara tatu, na sisi tumemkana mara nyingi. Tunamsoma Petro kwenye Biblia na sisi tunasomeka katika ulimwengu wa roho kwenye ufalme wa Mungu. Yesu anaaibishwa na ulimwengu. Ulimwengu nikizungumza nazungumza habari ya wanadamu. Kama Yesu anaaibishwa, ina maana kwamba kuna kitu kinatakiwa kifanyike. Yesu anavuliwa nguo kupitia watenda dhambi, ambaye tena wengine tuko humu humu ndani katika wokovu. Sasa kama mimi ndani ya wokovu naishi na dhambi, si nimemkana Yesu sasa? Na kama nimemkana Yesu, nawezaje kwenda kumhubiri Kristo? Si ndio maana injili haiendi sasa? Mbona majibu tuko nayo? Sasa mimi nashuhudiwaje ndani yangu Mimi namjua huyu ni yani mimi kama niliyeokoka, kitu ambacho nilitakiwa kufanya, unajua kuna ule upendo ambao tunatakiwa kuwa nao wa kuwapenda wanaoangamia, ambapo kwa upendo huo sasa ndio nitamuona mtu aliyemkana Yesu, kwa maana anayetenda dhambi, mimi nikamfuata kwa upendo na kumsaidia. Ni kwa kufanya hivyo ni mimi sasa naambia ulimwengu, huyu namjua ni mtu wa Mungu, amezaliwa ni mwana wa Mungu huyu, mimi nambeba. Ukambeba, ukaanza kumfuta yale mauchafu kwa upendo, alafu ukasema naye, ukamsaidia. Yule aliyemkana Yesu akarudi kwa Kristo. Sasa tunaweza tukawa tuliangalia kumkana Yesu kwa sura tofauti, lakini kumkana Yesu wanadamu tunamkana kila itwapo leo. Nafikiri leo ni vizuri nikatafakari ndani ya nafsi yangu, nimemkana mara ngapi? Hata asubuhi ya leo yamkini nilishamkana kwa mawazo. Lakini neema Mungu itutoshe na ikutoshe na wewe, na kuacha na hii tafakari. Kagua nafsi yako. Nafikiri utakutana na neema ya pekee na ya ajabu, na ikutoshe na itutoshe katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki.